Hey, yo, what's up everybody? So one and only boy Omi Freeze all the way from FREEZY TV. Ni rasmi sasa, Simba la Masimba amenyosha maelekezo kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB. Msikilize mwenyewe Diamond Platnumz kwenye interview alofanya na Ayo TV.
Mbosso wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsani Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi leo tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujagombana, sio kukwazana. Na labda kama tushaye kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Sikuficha, alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akabeba na blow bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe bana, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni sawa ambaye ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea. Ni familia.